Wanafunzi saba wa shule ya msingi ya Precious Talent katika mtaa wa Dagoreti hapa Nairobi wamefariki baada ya kuta za madarasa yao kuporomoka mapema hii leo. Wanafunzi wengine 64 walipelekwa hospitalini kufuatia tukio hilo. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi walikuwa wamelalamikia mitetemeko ya mara kwa mara katika shule hiyo.
Kama wajenzi kazini, ndivyo Wakenya hawa walipambana wakiwa na lengo moja tu, kuokoa maisha ya wanafunzi waliokuwa wameangukiwa na kuta za darasa walimokuwa. Mikono yao ikibadilika na kuwa vyombo vya kuchimba hadi chini ya vifusi hivi, kwani muda ulivyozidi kuyoyoma ndivyo nafasi ya kuwapata wanafunzi wakiwa hai ilivyozidi kufifia. Huzuni miongoni mwa wazazi katika shule hii ukionekana kuwazidi nguvu. Watoto saba walikuwa wameaga dunia.
Imekuwa ikifanya vyema sana hapa Dagoreti South constituency, ndio imevutia watoto wengi sana eneo hili kusomea mahali hapa, na imetubidi tuongeze hata tuweke classes kama 5 juu ya ile ingine kwa ajili ya kupatia watoto hawa elimu.
Kwa kawaida darasa katika shule hii zilikuwa hivi, lakini baada ya wahandisi kufika hapa wanasema kuwa kuongezwa kwa ghorofa hiyo ya juu kulikiuka sheria za ujenzi, jambo ambalo mmiliki wa shule anatofautiana nalo.
Wakati sewer line imekuwa ikijengwa, imepitia tu kando kabisa mpakani wa foundation wa shule upande wa nyuma, na huko ndiko ili weekend na ikakuwa imeanguka.
I'm even surprised that this stood. It is such careless construction that I can't believe this was a suspended slab. It's not even supposed to be on ground floor slab.
We must rise up and go and see these structures. We don't know where death will come from. We have always been looking at 4 floors and above. Those are the ones which have I brought.
Aidha, waziri wa elimu George Magoha alifika katika eneo la mkasa akisisitiza kuwa licha ya shule hiyo kusajiliwa, watafanya uchunguzi kuhakikisha kuwa wahusika wana maswali ya kujibu.
The government, through my ministry, is going to continue to monitor and assure the safety of all our children, who, in my opinion, are all the same, irrespective of where they come from.
Kwa sasa shule hiyo itasalia kufungwa hadi siku ya Jumapili, wanafunzi hao wakitarajiwa kurejea shuleni siku ya Jumatatu kulingana na mipango ya ni wapi watakuwa wakiendeleza masomo yao. Ni mabaki ya darasa la saba ambapo wanafunzi wanasemekana kukimbilia baada ya ajali kutokea, lakini uchunguzi ukiendelea, swali linalosalia ni kuwa ni nani aliyeidhinisha ujenzi wa ghorofa ya juu na ambayo ingekuja kutumika na wanafunzi. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.